Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Sauti Sol, Crystal Asige na Sol Generation. Ya nitaanza na disclaimer, hii information nawapea nimetoa kwa internet, so natumia the word allegedly cause manze sina lawyer. Haya, kwa wenye hamjui Crystal Asige ni yule dem alifanya ngoma na Sauti Sol. Ya ile ngoma popular walifanya kabisa inaitwa Extravaganza. Kuna ingine inaitwa Ukiwa Mbali, but Extravaganza ndo maybe wase wengi wanaijua. Wakaja na umati wakageuka kuwa wafuasi. Siwezi imba manze, sina sauti. Ya Asige anakuanga na sauti mzito sana. Crystal Asige ni nominated senator for now. Ya so aliamua kupeleka Sauti Sol na Sol Generation kotini, na by that Crystal Asige anakuanga blind, so aliaccuse Sauti Sol for discrimination, exploitation na violation. Okay, Medi nikupeleke na rada. Crystal Asige alisema vile alijoin hiyo lebo ya Sol Generation, Sauti Sol walikuwa wana mistreat back in 2019 time alitoka from Mombasa to Nai akiwa na hopes za kumake it through music. Of course manze, lazima ukuwe na hopes kama Sauti Sol wamekuita. Sauti Sol walikuwa wamempromise contract, but vile alifika hizo promises hazikufanyika. Crystal Asige anasema that alikuwa anawaandikia music, anafanya recording session and yet hawakuwa wanamlipa. Yeah, hawakuwa wanamlipa ama kusign agreements pia. Unakumbuka vile Crystal Asige alikuwa na mafans 2019. Anasema that Sauti Sol walikuwa wanatumia fame yake kutengenezea Sol Generation brand. Walikuwa wanajifanya wanasaidia upcoming artist na artist wenye wako na disabilities cause unajua Crystal Asige ni blind. Yeah, pia Crystal Asige anasema that vile alitry kuulizia mambo ya contract yake, Sauti Sol walikuwa na muignore. Then vile waliona ana insist sana, wakamtoa kwa meetings, projects na performances. Asige anasema that back in February 2019, Sauti Sol walitumia composition yake bila yeye kujua kwa ile album ya Sauti Sol ya Midnight Train back in 2020. Anasema that kwa ngoma ya kwanza kwa hiyo album yenye inaitwa Intro, walimpea credit kama co-writer badala ya original author. Asige anasema that walikuwa na treat the male artist better kumliko, na finally pia wakamwachilia bila malipo. Then Asige anasema pia that Sol Generation ilimkazia opportunities za kufanya collabos na pia chance ya kuperform kwa Coke Studio. Yeah, hii kesi imekuwa ikiendelea, iko kotini. Sauti Sol na members wa Sol Generation wanafaa kufika kotini Oktoba wajibu mashtaka. Yeah, wacha nitaendelea kufuatilia hii story nione vile itaenda manze. Yeah, otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.